Waweza kutufuatilia moja kwa moja kupitia mitandao yetu ya kijamii ambayo ni YouTube, Facebook, Instagram na vile vile Twitter. Yote ni at KBC Channel 1 na vile vile at Pauline Shegu au at P Shegu. Tuangazie masuala ambayo yanaandamana na uchaguzi ambayo imekaribia. Siku moja tu sote tuelekee madebeni. Wito ni amani, amani, amani. Taarifa kamili. Mwaniaji urais wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amesema atajitahidi kuhakikisha taifa hili linadumisha amani wakati wa uchaguzi mkuu wa siku ya Jumanne. Raila ambaye alihudhuria mkutano wa amani na maombi jijini Nairobi alisema muungano wake utajitahidi kuunganisha WaKenya huku akiwahakikishia kwamba hakutakuwa na umwagikaji damu hapa nchini Kenya.
We have come to worship you only, King of Kings, Lion of Judah.
Raila Odinga ambaye alihudhuria maombi kabla ya uchaguzi kwenye jumba la KICC pamoja na mgombea mwenza wake Martha Karua alisema pindi akichaguliwa atajitahidi kuhakikisha kwamba taifa hili linatokomeza ufisadi ambao umechangia mateso kwa Wakenya wengi.
And we say that the fourth enemy, because we have identified the enemies of our people, ignorance, poverty, disease, and corruption. Without slaying the dragon of corruption, we cannot deal with the other three major enemies of our country.
We have come to worship you only, King of Kings.
Raila alisema atajibidiisha kuunganisha taifa hili baada ya uchaguzi, huku akihimiza Wakenya kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi.
We want a peaceful country, that no life should be lost at the hands of any other person. And that we also said that we want to see this country united. That basically is the essence of Azimio la Umoja, One Kenya.
Let us pray.
Viongozi walioongoza ibada hiyo walitumia fursa hiyo kuombea familia za marais wa zamani Daniel Moi na Mwai Kibaki.
We worship you, O King of all kings. Abba Father, if we have worshipped the gods of the mountains, if we have worshipped the gods of the forests, if we have worshipped the gods of the hills, all this is idolatry before your eyes, O God.
Aidha, kulikuwa na maombi maalum kwa niaba ya rais anayeondoka Uhuru Kenyatta na familia yake. Na huku akilikabidhi taifa kwa Mwenyezi Mungu, kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amewahimiza Wakenya kudumisha amani kabla na baada ya uchaguzi, huku akiwaomba wasigawanywe na misimamo yao ya kisiasa. Beatrice Gatonye-Ngetich, Darubini.